Nyingine, mgombeaji wa uenyekiti wa Muungano wa Afrika Raila Odinga na wagombeaji wengine wawili watakaomenyana katika mjadala wa AUC, akiwemo Mahmoud Ali Youssouf na wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar, wamezuru makao makuu ya Muungano wa Afrika kufanya matayarisho mbele ya siku ya kesho. Watatu hawa watakuwa wanauza sera zao kwa hadhira ambao watakuwa wanahudhuria.
Mgombeaji wa kiti cha uenyekiti wa Muungano wa Afrika Raila Odinga anatarajiwa kujitosa kizimbani siku ya kesho kuuza sera katika makao makuu ya Muungano wa Afrika iliyoko Addis Ababa, Ethiopia. Wagombeaji wengine wawili ni wakiwemo Mahmoud Ali Youssouf wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Hii leo kabla ya kivumbi hicho, Rais wa Gambia Adama Barrow ametangaza kumpiga Raila jeki kwa kumuunga mkono kwenye kinyang'anyiro hicho.
Commitment to the ideals of Africa's Pan-Africanist founding fathers. Unity, solidarity, and cooperation. Together, let us work towards a better future, characterized by economic prosperity within our uniquely peaceful, stable, and socially diverse but harmonious communities. While the day allows for testaments on Kenya's glorious contribution to the geopolitical landscape of Africa, it also requires us to look into the future with stronger determination to reposition the continent better and work for global peace.
Watatu hawa leo walifanya ziara katika makao makuu kuelezewa hitifaki zinazohitajika katika mjadala unaotarajiwa kuanza mwendo wa saa 1 jioni hadi mwendo wa saa 3 jioni kulingana na saa ya Afrika Mashariki. Mjadala huu utapeperushwa kwenye runinga ambapo utapeperushwa kupitia lugha tofauti ikiwemo Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, Kireno, Kihispania na Kiswahili. Mojawapo ya manifesto ambayo Raila anashinikiza ni kuhusu miundo msingi na jinsi gani Afrika itakavyoendelea. Manifesto yake Raila imetafsiriwa katika lugha zote zinazopatikana chini ya Muungano wa Afrika. Ndiposa aweze kutoa ushindi kwa mwenyekiti wa Muungano wa Afrika, Raila anahitajika kupata uungwaji mkono wa thuluthi mbili kati ya nchi 55 zitakazopiga kura. Lakini siasa za kijiografia, lugha na dini itakuwa na nafasi kubwa kufanya uamuzi ili kumpiku mwenyekiti wa sasa Musa Faki. Paul Kirobi, TV47.